Basi wacha nimpigie huyu ndugu ili atueleze yaliyotokea na tuone vile tunamsaidia. Anaitwa William Kituma ambaye anasema angependa kupatanisha na mke wake ambao alikosana last month na wamekaa kwa ndoa for 7 years.
Hello.
Hey, ndugu yangu, habari gani?
Mzuri sana.
Nimeona umetuma SMS unasema wewe una miaka 27
Niko na miaka 27. Hata hiyo SMS nilituma jana.
Okay, ngoja kidogo. Unasema una miaka 27 eh?
Yeah. Yeah, niko na miaka 27.
Na unasema huyu mke wako Faith Bosibori ana miaka 23 na unasema umekaa kwa ndoa for 7 years.
Yeah. Yeah, for 7 years, yeah.
Kwa hivyo ulioa huyu msichana akiwa na miaka mingapi?
16 years.
16 years.
Yeah.
Unajua hiyo ni hatia ndugu yangu bana.
Sio hatia juu nilimpeleka kashule saa hii sasa ako na kosi yake.
Na tulimpeleka shule.
Yeah.
Unajua lazima uwe umefikisha miaka 18.
Lakini saa hii si ako na 23 years.
Unasema saa yako na 23, kwa hivyo hakuna shida.
Hakuna shida saa hii tulianza na hiyo maneno ikaisha. Yeah.
Kwa hivyo niambie nini ilitokea, na tulia mahali moja, usitembee tembee tafadhali eh?
Okay, tulikuwa tuna yani yeye alikuwa ananishuku mara mingi, ananiambia mimi naenda hivi naenda vile, yani ile tu unajuanga wanaume saa ingine wanatokanga nini bila kujua.
Unamaanisha nini ndugu yangu bana?
Sasa siku moja alinipata, kuna namba alipata kwa simu yangu ya mwenye nilikuanga nakaa na yeye before. Akampigia simu hapo, akaletania shida, tukaletania vurugu, akatoka akaenda. Sasa hivi yuko Keroka, mahali kuna Kisii. So kutoka hapo tukaachana hivyo, namba nini simu zangu ashikagi, anashikaga, anakata, anasikia kuongea, namwambia pe mtoto simu niongee na yeye. Sometimes anakataa, lakini mi huwaga tu nasemanga tu yote ni sawa, lakini kama mi naweza patanishwa na yeye inaweza kuwa mzuri sana. Mi ningetamani tena turudi tukuje tulee ndoa yetu, na juu bado ndoa yetu ni changa.
Na wacha nikuulize, hii namba ya huu mpenzi wako wa zamani ilikuwa bado inafanya nini kwa simu yako na tayari mmekaa kwa ndoa for 7 years?
Unajua huyo msichana nilikuwa nimezaa na yeye mtoto mmoja kijana. Sasa nikamwambia, nilikuja kumwambia huyu after tumeshazaa na yeye, unaona?
Uliambia nani?
Niliambia huyu bibi yangu sasa after tumeshazaa na yeye.
Kwa hivyo uko na mtoto na huyo mpenzi wa zamani.
Niko na mtoto na huyu mpenzi wa zamani anaitwa Masi, lakini tuliachana sasa hatuongeagi, hata namba yake nilitoa kwa simu yangu kabisa.
Kwa hivyo ulimwambia Unatoa kwa nini uko na mtoto na mko na mtoto pamoja?
Sasa unajua Gidi, niliamua nitakuwa natuma shopping juu yeye ako saidi za The River, nitakuwa namtumania shopping, yeye anakula, mimi mambo ya kuongea tutakuwa tunaongea tena. Juu sasa kama anaweza niharibia ndoa yangu na yeye ako na mahali na mtu wake, mi najua hawezi kuwa tumekaa miaka yote bila kuonana na ilingali hana nini hii.
Okay, kwa hivyo unaona ni kama alikuharibia hii ndoa yako nyingine.
Ni kama alikuwa anataka tu kuniharibia tu ndio, yani unajua after tu nimemwambia tumeachana alifurahia, na hata siku hizi hatucommunicate venye tulikuwa tuna communicate. Nikaona hapo labda kuna vile anataka tuachane na huyu, yeye achukue yeye nini yeye afaidike. Yeah.
Kwa hivyo unasema Bosibori ashike simu yako.
Bosibori mimi ashiki simu yangu. Ninampigianga na simu ingine nampata ameniblock. Nikimpigia na ile ingine napata ameiblock.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo tumtafute tuone kama tutampata eh?
Ni sawa basi.
Haya, usikate simu tafadhali eh?
Sawa sawa.
Haya, ngojea kidogo, baada ya dakika 2 hivi tuone kama tutapata Bosibori. Tunaendelea na patanisho na sasa hivi ningependa kumpigia Bosibori ili aweze kupatana na William kutoka Meru.
Please enter your complete PIN number.
Tusikie kama ataweza kubali. Jamaa anajitetea, anasema eti yule mpenzi wa zamani ako naye na mtoto na ndio maana bado alikuwa na namba yake. Hello, Bosibori.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unajua ni nani anakupigia simu?
Ah, hiyo sauti ni kama naisikia, ni Gidi.
Mimi naitwa Gidi.
Eh.
Nakupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Eh?
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anaitwa William Kituma. Unamjua?
Eh.
Ametuma SMS anasema sijui mmekosana kidogo na angependa tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Okay.
Lakini kabla hapo hebu tuambie, kwa sababu labda ametudanganya. Ni nini ilifanya mkosane?
Kuna mwanamke alikuwa amezaa na yeye mtoto, hakuniambia.
Ah, hakukuambia,
Hakuniambia before anioe. Amekuja kuniambia wakati amenioa tumezaa hadi mtoto. Sasa anashinda akimpigia simu usiku. Nikimuuliza ni nani, mara anakata hiyo simu, mara anatoka nje akiongea nayo.
Ah.
Sasa baadaye ndo akakuja kuniambia.
Baadaye ndiye akakwambia. Na hiyo ilikukasirisha. Na baadaye ukaamua kuondoka.
Nikaondoka nikaenda kwetu.
Ah, okay. Kwa hivyo wakati ulikuwa unaongea na mwanadada walikuwa wanaongea wakisema nini ama hukuweza kusikia?
Walikuwa wanaongea kikwao.
Oh, unaongea Kimeru. Okay. Haya, bwana yuko hapa kwa line William.
Yes, bwana Gidi.
Haya, hebu ongea na Bosibori tusikie.
Hello, my dear.
Yes.
Mambo?
Poa.
Kwani unaongea ni kama hujaamka?
Nimeamka.
Unajua Radio Jambo? Nimekupeleka Radio Jambo niweze kukuomba msamaha. Unajua mimi nilikukosea na mimi ningeomba urudi tulee familia yetu. Kwa mpango wako unasema aje? Juu mimi nimeamua kukiri makosa yangu na nimeamua nilikukosea na sitawahi kosea tena, na hata hiyo maneno nilichange na namba nikatoa kwa simu yangu nika change. Hata ukikuja nataka kutupa ile laini ninunue ingine.
Hivyo hivyo hamuongei na yeye.
Hatuongei na yeye saa hii. Hata nikikupea namba yake uongee na yeye, mimi hatuongeagi na yeye saa hii.
Sawa, mimi sina ubaya.
Mtoto wako aje?
Mtoto ako poa.
Kwani hajaamka?
Ameamka.
Ameamka. Na mama ako poa?
Ako poa wote.
Hata wengine wako poa. Sasa mimi nilikuwa tunaomba tu kama unaweza kubali ukuje nyumbani tulee familia yetu, tuache mambo mengi. Saa hii by the way we are too young kuanza kusumbuana saa hii, na mimi nimeelewa makosa yangu. So mimi nimekiri makosa yangu na ningependa turudiane. Wewe urudi ukuje ukae tufanye tu nini, tufanye kazi zetu venye tulikuwa tunajifanyia.
Sawa.
Okay,
Ready, ready.
Ngoja kidogo William. Bosibori.
Yes.
Umekubali msamaha kutoka kwa William?
Nimekubali.
Umekubali eh? Kwa hivyo utapanga mikakati urudi nyumbani?
Yeah.
Amen. Kwa hivyo bwana William, Umeridhika kwamba Bosibori amekubali msamaha?
Yes, bwana Gidi. Ndio mimi nimeridhika.
Na utawasiliana naye baada hapa ili mpange vile anarudi nyumbani?
Muulize kama nimtumie fare saa hii, saa hii akuje.
So muulize, si yuko hapa kwa line. Muulize.
Nakuuliza anaweza kutumia fare?
Weekend.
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 Yeah.
Yeah, weekend ni kesho.
Mbona si kesho?
Kesho ni Friday alafu weekend imefika.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo unataka arudi lini William?
Mimi ninaweza taka arudi ile siku yenye anataka, lakini isipite hii wiki.
Isipite hii wiki eh? Kwa hivyo Bosibori unarudi lini?
Weekend.
Weekend. Weekend ni Saturday ama Sunday?
Sato.
Saturday eh?
Yeah.
Ah, kwa hivyo William ati
Nikupikie nini? Nikupikie nini?
Ile kitu utampikia hiyo utamwambia baadaye. Sisi kazi yetu imeisha, ni kuwapatanisha muweze kurudiana, na mimi nafurahi kwamba mmeanza kusameana.
Ni sawa. Nimeshukuru sana.
Tulia William, tulia William, naongea kwanza tafadhali eh?
Nimeshukuru sana. Ndio bwana Gidi.
Usiwe na pupa tafadhali, tulia nimalize. Nimesema nashukuru sana kwamba mmeanza kusameana.
Yeah.
Cha muhimu ni kwamba mmesameana. Hayo mengine nafikiri kwamba mtaongea baada hapa ili uweze kumtumia fare na ajue ama apange vile anafika nyumbani, eh?
Ndio. Yeah. Yeah.
Okay, kwa hivyo ningependa kukupatia nafasi umpatie maneno ya mwisho matamu tukimalizia patanisho. Mwambie tafadhali.
Mi namwambia mi nampenda na sina mwingine, na hata yeye mwenyewe anajua nishalipa mahari kwao. Kwa hivyo hakuna kitu yenye mi pingamizi yenye niko naye na mtu mwingine, naye atabaki kuwa wangu katika maisha yangu.
Unajua kawaida tukikupatia hii nafasi unamuongelesha directly, unamwambia Bosibori ama mke wangu ni hivi na hivi na hivi ndugu yangu.
Babe,
Yes.
kupenda na hata unajua nakupenda na sina mwingine na sitawahi kuacha, na wewe unajua mahali tumetoka na wewe na shida yenye tumepitia na wewe. Kwa hivyo wewe turudi tulee familia yetu na tuendelee na maisha yetu, tujenge boma yetu. Watu wasione tukiachana waanze kufurahia. Unajua watu wakiona venye tumeachana wanafurahia, lakini hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo rudi tutulee familia yetu, si ni sawa?
Okay, haya Bosibori.
Yes.
Hebu ambia mume wako maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho. Matamu tafadhali, mwambie.
Hello babe.
Yeah.
Mimi bado nakupenda. Tamani nirudi tu tuendelee na ndoa yetu.
Kweli.
Kweli nakupenda kama mume wangu.
Hata mimi nakupenda kama bibi yangu.
Unampenda kama nini Bwana William? Hebu mwambie unampenda kama nini?
Mimi nampenda kama samaki.
Kama samaki. Haya. Bosibori, unapenda mume wako kama nini?
Kama chips kuku.
Kama chips kuku. Amen. Pongezi sana, asanteni sana na watakia kila laheri.
Nimeshukuru sana Bwana Gidi, ubarikiwe.
Haya, asante sana, hata wewe ubarikiwe tafadhali, eh?
Sawa basi, ubarikiwe. Nimekuwa shabiki wenu kwa miaka 10 sasa.
Karibu sana.